Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kwa jina naitwa Dr. Abednego Iloti, ni meneja wa uzalishaji katika kampuni ya AKM Glitters, na hapa tulipo ni kitengo cha utotoleshaji Mbezi Hatchery. Ni sehemu ambayo tunatotolesha vifaranga. Sehemu hii inapokea mayai kutoka katika mashamba yetu ya kuku wazazi, na mayai yanapofika hapa yanachambuliwa na kuwekwa kwenye mashine kwa ajili ya kuatamia. Tutaenda kuona baadhi ya hatua ambazo zinafanyika hapa katika zoezi zima la kutotolesha vifaranga. Na hapa tulipo ni eneo la kuatamia mayai, kwa kitaalamu tunaita incubation zone. Tuna mashine mbalimbali ambazo tutaenda kuziona. Kwa karibuni tuweze kuona. Tuna incubators au viatamizi vya ukubwa tofauti tofauti. Tuna vya 28,000, tuna vya 19,200 pamoja na 50,400. Tunaweza tukaona katika mashine yetu hii mayai yaliyochambuliwa yapo humu kwa ajili ya uatamizi, yanaendelea kuatamiwa humu, na katika mashine mayai haya yanatamiwa kwa siku 18. Ndani ya hizo siku 18 kuna vitu vya msingi ambavyo vinakuwa vinaangalia. Kwa hiyo kwenye mashine yetu hii inakuwa katika uangalizi kwa masaa 24, na vitu vikubwa vinavyoangaliwa ni tunaangalia joto, tunaangalia unyevunyevu, tunaangalia pia ugeuzwaji wa mayai, yani turning. Lakini pia lazima mashine iwe inapumua, ventilation. Kwa hivyo ni vitu vinne ambavyo vinaangaliwa kwenye mashine. Kwa ndani ya siku 18 hizo mayai yanakuwa kwenye uangalizi, na siku ya 18 mayai haya ambayo yanakuwa yameatamiwa yanahamishwa kupeleka katika hatua nyingine kwa ajili ya kutotoleshwa. Kwa hiyo yanapitia kwenye chumba cha giza kwa ajili ya upimaji wa mbegu, kwa kitaalamu tunaita candling. Kwa tutaenda kuona sehemu ambapo hiyo candling inafanyika.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.